Niongoze katika utume wangu ili nidumu daima milele katika kukutumikia.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani wanasema Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai alikuja ili kuwakomboa watu wake kutoka katika lindi la dhambi na mauti. Alitaka watu wote watakatifuzwe kama alivyotumwa na Baba yake wa mbinguni, hata naye akawachagua mitume aliowatakatifuza kwa kuwajalia Roho Mtakatifu kusudi wao nao wamtukuze Mwenyezi Mungu hapa duniani na kuwaokoa watu ili kujenga fumbo la mwili wa Kristo, yaani kanisa. Viongozi wa kanisa wamepewa dhamana na mamlaka ya kuwafundisha mataifa yote, kuongoza na kuwatakatifuza watu wa Mungu katika ukweli, wote wakiwa wamoja katika urika wao kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya kanisa zima. Askofu anayo dhamana ya kusali kwa ajili ya kuombea watu wote kwa kutambua kwamba kimsingi yeye ni mtu wa Mungu aliyeteuliwa kati ya watu kwa ajili ya huduma ili kuhakikisha kwamba anakuza na kudumisha ibada na uchaji wa Mungu, mambo msingi katika kulinda na kudumisha utu na heshima ya binadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Utume huu umwezesha askofu kuwa kiongozi mkarimu, akitambua kwamba Kristo Yesu ndiye anayewaita waja wake na kuwaweka wakfu ili kuendeleza kazi ya ukombozi. Ni katika muktadha huu Askofu Flaviani Matindi Kassala, makamu wa rais Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, anawaalika waamini na watu wote wenye mapenzi mema Jimbo Katoliki la Moshi kumpokea kwa moyo wa ukarimu na shukurani Askofu Ludovick Joseph Minde anayesimikwa rasmi kuwa askofu wa Jimbo Katoliki la Moshi tarehe 19 Machi 2020, Mama Kanisa anapoadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira Maria. Sherehe za kusimikwa kwa Askofu Minde zimetanguliwa na tukio la kukabidhiwa funguo za Kanisa Kuu la Kristo Mfalme Jimbo Katoliki la Moshi Jumatano tarehe 18 Machi 2020. Askofu Flaviani Matindi Kassala katika mahojiano maalum na Redio Vatikani anasema tukio hili limekuja wakati ambapo kuna hofu ya mlipuko wa virusi vya korona nchini Tanzania. Kanisa kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania linaendelea kuchukua hatua za tahadhari, ikiwa ni pamoja na kufuata itifaki ya mapambano dhidi ya virusi vya korona. Huu ndio muujiza mkuu unaotekelezwa na Mwenyezi Mungu kupitia kwa wataalamu wa sekta ya afya pamoja na uwajibikaji wa wananchi wenyewe. Ili askofu aweze kutekeleza vyema dhamana na utume wake wa kufundisha, kuongoza na kuwatakatifuza watu wa Mungu, hana budi kujenga na kudumisha mahusiano ya karibu sana na Kristo Yesu kwa njia ya sala, tafakari ya kina ya fumbo la msalaba na neno la Mungu linalopaswa kumwilishwa katika uhalisia wa maisha, kwa kuongozwa na hekima na busara katika maamuzi na utekelezaji wake. Kwa kuwa na mawasiliano mazuri na Kristo Yesu, askofu ataweza kujenga na kudumisha uhusiano mwema na wasaidizi wake wa karibu ambao kimsingi ni wakleri wanaopaswa kutambua uwepo wake wa kibaba. Askofu Flaviani Matindi Kassala anawaalika watu wa Mungu Jimbo Katoliki la Moshi kumpokea Askofu Ludovick Joseph Minde kama zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kama jibu la sala zao kwa ajili ya kumpata kiongozi mkuu wa jimbo. Ni wajibu na dhamana ya watu wa Mungu kuonesha umoja, upendo na ushirikiano wa dhati ili Askofu Minde aweze kuwaongoza, kuwatakatifuza na kuwafundisha huku akiwapeleka katika malisho ya kijani kibichi. Ushirikiano na mshikamano huo ni muhimu ili kuhakikisha kwamba kanisa la Tanzania linasonga mbele katika sera na mikakati yake ya shughuli za kichungaji zinazopania ustawi, maendeleo na mafao ya watu wa Mungu nchini humo. Itakumbukwa kwamba Baba Mtakatifu Francisco tarehe 2 Desemba 2019 alimteua Askofu Ludovick Joseph Minde kuwa askofu mpya wa Jimbo Katoliki la Moshi nchini Tanzania. Kabla ya uteuzi huu, Askofu Minde alikuwa ni askofu wa Jimbo Katoliki Kahama.
Unitie nguvu na ushupavu, nisimamie ukweli na kutetea imani, tena niimarishe